Siku hii ya leo, kama mkurugenzi wangu alivyopita, naomba niwapitishe taratibu kwa kifupi kwa shughuli tunazozifanya wa mamlaka kwa manufaa ya wakulima wetu na kwa manufaa ya taifa kwa ujumla. Kurugenzi ninayotoka pale, shughuli zetu za kimsingi ni kulinda taifa la Tanzania dhidi ya uingiaji wa visumbufu kutoka nchi za nje kuingia Tanzania, lakini vile vile dhidi ya kusambaa kutoka eneo moja la Tanzania kwenda eneo lingine. Na kwa muktadha huo huo, Tanzania sio kisiwa. Jukumu letu lingine ni kuhakikisha mazao yetu na bidhaa za kilimo tunazozizalisha zinazokwenda nje ya nchi hazina visumbufu vya mimea ili kulinda masoko yetu nje ya nchi na hivyo kumnufaisha mkulima wetu na Mtanzania kwa ujumla. Shughuli zetu za kila siku tunazozifanya inahusisha shughuli za ukaguzi wa mimea, ukaguzi wa mazao, ukaguzi wa vipando vyote ambavyo kwa njia moja au nyingine vinaingizwa Tanzania kwa madhumuni ya kibiashara, kwa madhumuni ya kitafiti, kwa madhumuni ya misaada na shughuli nyingineyo yoyote ile, alimradi vinatoka nje ya nchi kuja Tanzania, tunahakikisha havina visumbufu kwa maana ya wadudu waharibifu wa mazao yetu au vimelea vya magonjwa, ili kulinda kilimo chetu kisije kikaathiriwa na wadudu hawa kwa na kuhatarisha usalama wa nchi kwa madhumuni na ustawi wa taifa letu, kama mkurugenzi wangu alivyobainisha hapo awali. Ukaguzi huu tunafanya kupitia, mwingine unafanyika hapa mamlaka kuu ambayo ndo makao makuu, lakini mwingineo pia tunafanya kupitia vituo vyetu vya mipakani. Tuna vituo 36 ambavyo ni rasmi, ambao ni mipaka ya Tanzania, kwa maana vituo vya majini, vituo vya barabara na vituo vya anga vimetapakaa, na tunapakana na nchi zote 8 zinazotuzunguka nchi ya Tanzania. Kule tuna maafisa wa kwetu wakaguzi ambao wanafanya kazi baadhi ya vituo usiku na mchana kuhakikisha kuchuja kila kinachoingia chenye asili ya mimea na mazao, kujithibitishia ni kwamba havina wadudu waharibifu na magonjwa. Hili linafanyika kwa maana kwa mazao ya asili ya mbegu, mazao yenye asili ya vipando vya aina nyingine kama ni vipandikizi, asili ya mizizi, asili ya majani na sehemu yoyote ile ya mmea ambayo inaingizwa hapa Tanzania. Katika kufanya hayo, mtu anapotaka kuingiza mimea au mazao nchi ya Tanzania, ni muhimu ieleweke kwamba mimea ni viumbe hai, ndio maana vinaugua kama vile wewe na mimi tunavyougua. Lakini taifa letu pamoja na wakulima kupeleka mazao nje ya nchi au vipando nje ya nchi au kuingiza pia hapa nchini, tunatambua kwamba hamna taifa linalojitegemea kwa chakula au kwa mazao. Kwa hiyo tunategemeana. Lakini pamoja na kutegemeana huku na shehena mbalimbali zinasafirishwa kutoka Tanzania kwenda nje ya nchi au kutoka nje ya nchi kuja Tanzania, tunapaswa kuchuja kinachoingia, sababu hawa visumbufu tulionao tu huenda wanatupa changamoto kubwa sana. Kama taifa hatuko tayari kuletewa visumbufu vingine ambavyo vinaweza vikapelekea kutafuta rasilimali kutoka ni vyanzo vingine kuleta kwenye sekta au mahali ambapo tungeweza kutatua kwa kufanya ukaguzi. Lakini pamoja na hayo, kuna yale mazao au vipando ambavyo aina ya ukaguzi unaofanyika mipakani, hiyo kwenye bandari zetu kuu au vituo vya ndege, viwanja vya ndege vikuu au vituo vya barabara. Ukaguzi wa kule wakati mwingine huwezi kutambua vile visumbufu kwa macho. Sasa aina ya mazao yale au mimea ile huwa tunaileta hapa karantini. Hapa Mamlaka ya Afya ya Mimea tuna kituo cha karantini ya mimea ambacho ni kituo cha taifa.
Ile mimea tunayoleta huku tunachunguza zaidi kwa njia mbalimbali, kwenye vitalu nyumba au kwenye maabara, kujithibitishia ni kwamba hamna visumbufu vya kikarantini ambavyo havitakiwi kuwepo huku, na kutoa mjibuko kwa wadau wetu, then wanaweza kuendelea na shughuli zao za kusambaza ile mimea au zile mbegu au yale mazao. Hizo ndio shughuli kuu za msingi tunazozifanya. Jambo la msingi, unapotaka kuingiza mimea au vipando hapa Tanzania, lazima uanze na kuomba kibali kinaitwa Plant Import Permit. Sisi ndio mamlaka ambayo tumedhaminiwa kimataifa kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa vibali hivi na kudhibiti sekta nzima ya usafirishaji, kujilinda na wadudu waharibifu na magonjwa. Plant Import Permit. Kuna masharti mbalimbali tunatoa kule ambao muingizaji wa mimea nchini atapaswa kuyafuata, na ndio hayo tunapofanya ukaguzi tunakagua hayo ili kulinda wakulima wetu na taifa. Kama vile ilivyo kwa Plant Import Permit, na wenzetu nao wanalinda kilimo chao, sio sisi tu tunaojilinda, na wenzetu wanalinda kilimo chao. Kwa hiyo mfanyabiashara wa Tanzania, raia wa Tanzania anapotaka kupeleka mazao au vipando vyovyote au sehemu yoyote ya mmea nje ya nchi, anatakiwa kuomba Plant Import Permit kutoka nchi ile, ambako ikifika hapa tutakagua yale mazao kuendana na matakwa ya nchi husika. Tukijiridhisha kila kitu kipo salama, tunampa kibali kingine kinaitwa Phytosanitary Certificate, ambao kusema kweli ndio hati safi ya mimea, na kwa muktadha wa shughuli zetu tunaiangalia ni kama ndio pasi au passport ya shehena ya mazao kusafirishwa. Sema pasi maana bila hiyo mimea haiwezi ikasafirishwa, haiwezi ikakubaliwa nchi yote duniani. Kwa hiyo inaenda ule mzigo, nao watakagua kama vile tunakagua sisi. Ningependa pia au kama mamlaka tungependa pia kuutanabaisha umma juu ya taratibu za kufuata wakati wa kuingiza mimea au mazao yake nchi ya Tanzania. Halafu ni vile vile taratibu za kufuata wakati wa kusafirisha mimea au mazao yake kutoka Tanzania kwenda nje ya nchi. Naomba nianze na taratibu za kufuata wakati wa kuingiza mazao kutoka nje ya nchi. Ndugu wananchi wenzangu, ndugu waandishi wa habari, mtu anaposafirisha mimea kutoka nje ya nchi kuleta Tanzania, kabla ya vyote inabidi aandae nyaraka zake kama inavyotakiwa. Nyaraka zinazotakiwa mapema kabla ya kuleta mzigo wake, nyaraka zifuatazo. Atafanya maombi ya kibali hapa kwenye mamlaka, kibali ambacho kinaitwa Plant Import Permit au kifupi tunaitaka sisi PIP. Kile kibali pamoja na maelezo mengineo ya yule mteja, tutatoa pale masharti kwamba kama anataka kuingiza zao husika, hilo zao linatakiwa liwe halina, kwa mfano, kisumbufu A, B, C na D. Zao lile linatakiwa lisiambatane na udongo. Zao lile linatakiwa packaging iwe ya material fulani. Hiyo ni baadhi, kwa muktadha wa hapa, ni baadhi ya masharti tunaweka kwenye kile kibali. Kibali namba 1, na hicho ni muhimu sana, ndio kibali kinatolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukuruhusu mwananchi, mfanyabiashara, raia yote wa Tanzania kuingiza mazao nchi ya Tanzania. Bila hicho huwezi kuingiza, huruhusiwi kutoka nje ya nchi kuingiza Tanzania. Kibali namba 2, kulingana na mahitaji ya nyakati, kama serikali kupitia mamlaka na hasa kitengo au idara ya Food Security ya Wizara ya Kilimo, utahitajika kuwa na kibali cha kukuruhusu kuingiza mazao hayo, inaitwa Import Certificate, kutoka kitengo cha Wizara ya Kilimo cha usalama wa chakula, Food Security. Hicho kinatolewa ili kulinda soko letu, kulinda mazao yetu, kumlinda mkulima wetu hapa ndani. Import certificate. Kibali namba 3, kama unataka kufanya kuingiza mazao ni nchi ya Tanzania, pia tunaweza tukakulazimu ukaambatanisha invoice ambayo inataja mazao husika. Sio kwa muktadha tunataka sana kujua zile bei, bali tunataka kujua chanzo cha lile zao lako au mimea yako inatoka wapi nchini, ili kukija kutokea tatizo angalau tuweze kufanya utambuzi au tracking, zao hili bwana huyu alitoa nchi fulani kwa supplier fulani, kama ni shambani, shamba fulani, tuta fulani. Kibali namba 3, invoice. Pia mamlaka itahitaji wakati wa kufanya importation kwa baadhi ya mazao kulingana na stage ya ile zao, kama ni mbegu au machipukizi au sehemu nyingineyo, tunaweza tukalazimika kukuomba uambatanishe kibali ambacho kinaonyesha lile zao lilifanyiwa huduma gani au treatment kabla ya kuingizwa hapa nchini, ambayo itakuwa imeelezwa kwenye ile plant import permit. So utakuwa na treatment certificate. Kama vile kwa mfano mahindi, unataka kuingiza nchini mahindi ya mbegu. Mahindi ya mbegu, mojawapo ya treatment ni kwamba hayo mahindi yao yamewekwa kiuatilifu. Mahindi ya mbegu tofauti na mahindi ya kula. Sasa ile treatment ndio ile huduma tutataka ionekane pale. Hicho ni kibali utakacho ukiambatanisha. Kibali namba 5, kama lile zao lina asili ya mbegu, basi tutaomba uambatanishe pia ruhusa kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbegu nchini Tanzania au TOSCI, inaitwa Seed Import Permit, uambatanishe. Hivyo vibali vitano, ndugu wananchi wenzangu, ni nyaraka za msingi kabisa za kuambatanisha hapa Tanzania, na ile treatment certificate inaweza pia ikaambatana na ripoti ya maabara ya ile mbegu. Hivyo vitu utaviambatanisha wakati wa kufanya application. Application unafanya kupitia mfumo wetu portal tumeandaa, inaitwa ATMIS, Agricultural Trade Management Information System. Una login, uta log in barua ya maombi, alafu na hizo nyaraka nyinginezo. Sasa ni muktadha gani tunafanya kwa kufanya exportation? Kwenye exportation hapo kuna taratibu zake. Ndugu wananchi wenzangu, waandishi wa habari, unaposafirisha mazao kutoka Tanzania kwenda nje ya nchi, iwe nchi za jirani, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi au nje ya bara, ni tofauti na kusafirisha mazao hayo kutoka Arusha kupeleka Iringa, Arusha kupeleka Mbeya. Taratibu na sheria kuna mahali zinabadilika kabisa. Unasafirisha kama wewe, lakini pale inachosafirisha ni nchi, inasibia ni nchi ya Tanzania inasafirisha inakwenda kule. Kwa hiyo sheria za kimataifa zina apply. Kibali namba 1 unachotakiwa kukifanya kukiwasilisha mamlaka ni plant import permit ya ile nchi. Kama unasafirisha unakwenda kwenye nchi kwa mfano ya China, je, serikali ya Jamhuri ya China imekuruhusu kupeleka hilo zao, hicho kipando? Kwa hiyo plant import permit ya China, kibali namba 1. Kibali namba 2 ambacho kinajibu ile plant import permit ni phytosanitary certificate ambayo sisi mamlaka tutaitoa. Kwa maana phytosanitary certificate ndio inajibu yale masharti yaliyopo kwenye plant import permit ya ile nchi. Sisi wa Tanzania kupitia Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu tunajidhamini tumeyatekeleza yote, tumeyafulfill yote. Kwa hiyo hiyo ni mawasiliano moja moja ni baina ya mamlaka ya kwetu na mamlaka ya afya ya mimea ya China. Plant import permit ya China, phytosanitary certificate ya Tanzania. Nchi husika unapotaka kupeleka lile zao lako, wanaweza kukutaka pia uwe na Kibali cha treatment au huduma ya kitaalamu imefanyika kwenye ile zao au kipando ili kuweza kukidhi matakwa fulani fulani ya ile nchi. Kwa mfano, kama kuna visumbufu vyovyote kule viwe vimekufa. Kwa hiyo treatment certificate sisi tutaitoa kuendana na matakwa ya ile nchi. Nchi ile pia unaotaka kupeleka lile zao itataka cheti kingine cha kuthibitisha, inaambatana cha kuthibitisha umelipa tozo na ada na bei za vibali vyao vyote kwenye ile nchi. Kwa hiyo inabidi uwe na ushahidi kwamba umelipia hizo tozo. Kuna baadhi ya nchi, kitu cha nne, kuna baadhi ya nchi, sasa hapa sio nchi zote, kuna baadhi ya nchi ambazo wakati wa kupeleka hilo zao kwenye ile nchi watatutaka mamlaka tuambatanishe nyaraka za Tanzania kuthibitisha lile zao lilikaguliwa na mamlaka ili kukidhi vigezo vya kwao. Sio nchi zote, ila baadhi. Kitu cha tano, nchi husika ya kule, ili nalo ni kwa baadhi, watatutaka au watakutaka wewe uwe na hati inaitwa additional declaration, ambayo sisi kama taifa tutakuandalia ili kukidhi matakwa ya ile mamlaka ya afya mimea ya ile nchi, kwamba pamoja na taratibu za kawaida za usafi wa mimea tumeenda mbali zaidi kufanyia kazi wanayotaka wao. Kama ni kemikali fulani tuna state pale, tunaeleza na kiwango tulichokiweka pale. Kama ni gesi ya ufukizaji, ni fumigation, ni kemikali gani iliwekwa na kwa kiwango gani na kwa muda gani. Baadhi ya mataifa yanataka nyaraka hizi. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya taratibu ambazo kwa sekta na muktadha wa afya mimea ndio zinatakiwa wakati wa usafirishaji kutoka nje ya nchi kuleta Tanzania na kutoka Tanzania ni kwenda nje ya nchi. Lakini hili haliondoi nyaraka nyingine zinazotakiwa na mataifa haya kama nyaraka za TRA kwa mfano, nyaraka za afya mimea na nyaraka za mamlaka ya mapato, nyaraka za bima, nyaraka za usafirishaji, air freight bill na vitu